Karibu sana katika YouTube channel yetu. Jamani, ninayo furaha leo kuongea na ninyi na ninaamini ya kwamba umesha share, umesubscribe na unawaeleza marafiki zako, ndugu zako waendelee kutufuatilia. Mimi ni Elizabeth Lema na hapa ni CORNWELL Tanzania. Na leo nitazungumzia wale watu ambao tayari wanatumia dawa za hospitali na wanataka au wanafikiri au wanajishauri kutumia dawa za asili au natural medicine. Kwa jinsi ambavyo sasa hivi kuna magonjwa mengi na changamoto nyingi za kiafya, lazima uwe makini sana katika maamuzi ya tiba, haswa inapokuja kwenye swala la dawa asili, kwa sababu dawa asili zinatoka katika maeneo mbalimbali ya katika maandalizi tofauti tofauti ambayo yanaweza kuwa na faida kwako au na hasara kwako. Na katika kipindi ambacho nimekuwa nikifanya kazi katika eneo la dawa asili, nimegundua kwamba maandalizi yetu ya dawa asili yanaweza kuwa sababu ya wewe kuongeza ugonjwa au kumaliza ugonjwa. Kama umekuwa ukiangalia video zetu nyingine, zilikuwa zinaeleza faida nyingi za dawa asili, kama imeandaliwa kitaalamu, kama inatumika vizuri, kama inatumika kutokana na inavyostahili. Na katika eneo la dawa asili kuna utaalamu mwingi unatakiwa haswa kwenye maandalizi ya kuhakikisha kwamba ile dawa ni salama kwa mtumiaji na haitaongeza changamoto nyingine za kiafya. Kwa hiyo leo nitakwambia mambo matano ya kuzingatia pale ambapo unapoamua kwenda kwenye kutumia dawa asili na wakati huo huo unatumia dawa za muda mrefu za hospitali. Mfano watu wanaotumia dawa za moyo, dawa za pressure, dawa za sukari. Hawa ni watu ambao wanatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu hutakiwi kuacha tu dawa kwa kufikiri kwamba nikitumia dawa asili inatosha. Unatakiwa kupata ushauri wa kitaalamu ni jinsi gani hizi dawa zinaweza kuintegrate. Kuna neno linaloitwa integrative medicine. Jinsi gani hizi dawa zinaweza kuintegrate na zikakusaidia wewe bila kukuletea madhara yoyote na bila kusababisha zile dawa nyingine kuwa na madhara kwako, zikakubaliana kwa pamoja. Kitu cha kwanza, hakikisha unapoenda kupata dawa za asili ni huyo anayekupa dawa ni mtaalamu wa afya au ni daktari. Wako madaktari wa natural medicine au naturopathic medicine au watu wanaofanya holistic medicine, wamesomea na wanaelewa dawa zote mbili, dawa za hospitali na dawa za natural. Kwa hiyo wanaweza kukushauri kitaalamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha unapata ushauri wa kitaalamu ni jinsi gani sahihi ya kutumia dawa zako za hospitali pamoja na dawa asili bila kupata madhara. Na yule mtaalamu anayekuhudumia pia anaweza kukusaidia kupata ripoti ya kitaalamu ikibidi kwa ajili ya yule daktari mwingine anayekuhudumia, ili usije ukaongeza madhara wakati wa kutumia dawa hizo za asili. Na kitu cha pili, hakikisha kwamba hiyo dawa unayotumia imeandaliwa katika mazingira salama. Ni rahisi sana kuelewa kwa sababu serikali ina utaratibu maalum wa kusajili vituo mbalimbali na sehemu mbalimbali wanakotolea huduma za dawa asili. Kwa hiyo pia itakuwezesha kuhakikisha kwamba hiyo dawa unayotumia ni salama. Kumbuka mwili wako sio sehemu ya majaribio. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba ile dawa unayotumia inatoka katika sehemu ambayo inatambulika, na maana yake kwamba kuna hatua za kisheria za kuangalia usalama wa matumizi ya dawa unayoenda kutumia. Lakini kitu cha tatu, kwa sababu dawa za asili sio tu dawa, ni virutubisho. Kwa hiyo hakikisha kwamba unavyotumia ile dawa unaelewa na zile faida nyingine ambazo unaweza kuzipata. Tukizingatia kwamba matumizi ya dawa za kawaida za hospitali yanaweza kuwa na side effect au na madhara mbalimbali, au zinapunguza baadhi ya virutubisho, tunasema zina depletes baadhi ya virutubisho, mfano vitamin A, vitamin C, vitamin B, wengine coenzyme Q10. Coenzyme Q10 ni kitu kinazalishwa na miili yetu, na kuna baadhi ya dawa za hospitali ukitumia huwa hile inapungua. Na sasa unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo unapoenda kutumia hizi dawa lazima uweze kupata information au taarifa ya kitaalamu ya ile dawa ya asili. Itakusaidia kujua, ili unapoendelea kuchanganya hizi dawa uwe na uelewa kiasi ina uweze kujua jinsi ya kuendelea. Zingatia kwamba ziko dawa za asili zinazoweza kutumika na dawa za hospitali na ziko ambazo haziwezi kutumika na dawa za hospitali. Ndio maana kumekuwa na mambo mengi kwamba dawa za asili zinaumiza figo, zinaharibu ini, zinafanya, kwa sababu hapo kuna utaalamu unahitajika kujua kwamba dawa hii ya asili nikiichanganya na dawa hii ya hospitali zitakubaliana, hazitaniletea madhara. Ndio maana tunasisitiza kwamba hakikisha unapoenda kupata ushauri wa kitaalamu upate ushauri kutoka kwa mtu ambaye ni mtaalamu na anaweza kukuelekeza kuelekea kwenye afya yako. Taarifa njema ni kwamba Dawa ya asili inatibu, inaupa mwili uwezo wa kupambana na yale magonjwa yanayokusumbua. Kwa hiyo ukifuata taratibu za kiafya zinazostahili, uwezo wa mwili wako kupambana na changamoto zinazokusumbua utaongezeka. Na utakapoongezeka, utakaporudi hospitali kufanya vipimo vya kawaida, utagundua kwamba umepata mabadiliko makubwa. Hata wewe mwenyewe utajisikia. Mara nyingi watu tunaohudumia katika kituo chetu wanatuambia tu, leo najisikia vizuri, nilikuwa silali sasa nalala, nilikuwa siwezi kula vizuri sana kula vizuri. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata ushauri wa kitaalamu. Jambo la mwisho ni kwamba hakikisha unapotumia dawa asili ni dawa ambayo inatoka katika mazingira yasiyokuwa na kemikali, kwa sababu kemikali inaweza ikawa sababu ya wewe kuongezeka na changamoto za kiafya. Kwa hiyo wale ambao wanatumia majumbani, kwa sababu kuna watu wengine wanatengeneza tu dawa zao za asili nyumbani, wanachukua tu majani wanatwanga, basi zingatia kwamba usichukue katika eneo ambalo limepigwa madawa au lina kemikali ambazo zinaweza kukuongezea changamoto. Labda nikupe hii story fupi kwamba mwaka jana nilipata nafasi ya kwenda kijiji fulani hapa Tanzania. Nilitembea kwa siku za sikukuu, nikakuta familia moja, mtoto anaumwa na tumbo sana. Kwa hiyo mama yake akachukua tu jani kwenye mti akatafuna, akamwekea yule mtoto maji ya lile jani, akatafuna kwenye mdomo wake, mama akatafuna mdomo wake, afu akamtemea yule mtoto kwenye mdomo, yule mtoto akameza. Dakika moja yule mtoto akacheua na ile kitu kama kamba kamba kikatoka, na yule mtoto akawa relief. Unaweza kuona hiyo ni dawa tu ya asili mama ameichuma shambani, lakini wakati mwingine kama hiyo dawa inatoka katika mazingira yenye kemikali inaweza isiwe msaada, ikawa sumu. Kwa hiyo hakikisha unapotumia dawa asili unakuwa una uelewa wa kutosha na ni salama kwa matumizi yako wewe unayetumia, ili zisikuongezee au zisikuongezee changamoto ya kiafya. Mimi ni naturopathy wako Elizabeth Lema na hapa ni CORNWELL Tanzania. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na ninaamini unaendelea kujifunza mambo mengi kuhusiana na natural medicine au dawa asili, na naamini ya kwamba ile lugha potofu ya kwamba dawa hizi hapana hapana itaendelea kubadilika. Tutaendelea kujifunza kwamba dawa asili nyingi zinatokana na mimea na mimea ni sehemu ya maisha yetu. Tunahitaji tu kuelewa jinsi gani sahihi ya kutumia na wakati gani wa kutumia ili iweze kuwa msaada kwenye maisha yetu. Karibu sana, asante kwa kutufuatilia.